Hakika yeye ni Mungu pamoja nasi. Nataka kumshukuru Mungu kwa sababu ya ubali huu. Kwa hakika ninajua kama sio mkono wake, kama sio huruma zake, mimi na wewe hatungekuwa mahala hapa. Tunajua imegharimu mkono wake Mungu sisi kuwa mahala hapa. Na nashukuru Mungu ni kwa sababu amewawezesha hata nanyi kuwa mahala hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mkaribu sana katika nyumba ya Baba, usikie uko pahali panastahili wakati unaofaa, kwa sababu wewe umetenganishwa na wale walilala mochari siku ya leo, wale walilala katika mahospitali. Kwa hivyo siku ya leo usikie wewe ni mtu wa maana mbele zake Mungu na uko mahala panastahili. Kwa hivyo uketi vizuri, ustareheke, ufungue moyo wako, upokee neno lake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ni siku nzuri sana, ni kwa sababu Baba yetu angali anaendelea kutupa chakula cha kiroho ili tuweze kujua jinsi anavyotaka na sisi, ili tuweze kuendelea mbele, ili tusipungukiwe na kitu chochote. Mioyo yetu inapoenda chini, Mungu wetu ako tayari na ili atuinue, na ili tusikie ya kwamba kwa hakika tuko mikononi mizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu wa siku ya leo ni ujumbe mnayo ujua sana, lakini neno la Mungu ni mpya kila wakati. Kila wakati neno la Mungu ni mpya kwa sababu upako wake unakuwa juu ya neno lake wakati wote, anapakulia watoto wake. Ujumbe wetu unasema ya kwamba turudi nyumbani. Bwana asifiwe. Ni ujumbe wa kusema turudi nyumbani. Turudi nyumbani na njia gani? Turudi nyumbani mwa Baba. Kwa sababu wakati mwingine tunaweza kuwa hatuko katika nyumbani petu, pahali tunastahili kuwa kiroho. Si ati kwamba ni hali ya nyumbani mwetu hapa duniani. Hapana, tunaweza kuwa tumetoka kwetu nyumbani na tumetoka katika hali ya uungu na njia hii ama nyingine, na tumepotelea katika mambo mengi, mambo yasiyofaa. Shetani ametudanganya na njia hii na nyingine. Katika mawazo yetu tumepotea, tumewaza, tumefikiria, tumeguza, tumetenda, hata tumewazia mambo ingine isiyofaa. Na kwa hivyo katika hiyo hali tumepotea, tumeondoka katika nyumbani mwetu, tumeenenda katika hizo shughuli za kufikiria mambo hayo yasiyofaa. Tumepotea, shetani ametudanganya na njia hii na nyingine. Tumeenda kula anasa na mambo nyingine na nyingine. Hali ya kusema ya kwamba pengine katika wokovu kuna mambo yamekulemea, unazingatia yale mambo hayako katika njia za uungu. Na kwa hivyo siku ya leo Baba yetu anatuambia turudi nyumbani, tulete mafikira zetu katika nyumba ya Bwana, tukate kauli nzuri ya kukaa ndani ya Bwana, tusipotee hali tukifikiria ya kwamba tuko pahali panastahili, na pengine katika mambo nyingi tumepotokwa ama tumepotea katika njia hii na nyingine. Na kwa sababu Mungu wetu ni wa huruma nyingi, siku ya leo anataka turejee nyumbani. Bwana asifiwe. Katika kurejea kwake nyumbani kuna mambo mazuri tutakayoyapata. Bwana Yesu asifiwe. Kurejea kwetu katika nyumba ya Baba, mambo yetu itakuwa mzuri sana. Tutakuwa wa kubarikiwa, tutakuwa wa kupata mambo makuu katika nyumba ya Bwana. Hatutapotelea huko. Ndiposa anatuita tuweze kurejea katika nyumba ya Bwana, na ili tusipotee, kwa sababu dunia imekaa wazi kwa mdomo ili itumeze. Kwa hivyo ndivyo tunasema ya kwamba heri turudi nyumbani mwa Baba.
Tumepotea na njia nyingi. Kila mmoja atasikia katika moyo wake tutakapoendelea kunena hilo neno, kulisoma, utasikia ya kwamba utajichunguza ndani ya moyo wako. Umepotelea wapi? Ni wapi anasa za dunia zimekunasa? Ni wapi mambo isiyo ya kiungu imekunasa? Ni wapi umeregea katika kiungu? Na Mungu atatubariki tunapoenenda kusoma hilo neno. Ni katika neno mnalolijua sana, mtoto mpotevu. Na sisi siku ya leo tunaweza kuwa ni mmoja wa huyo mtoto aliyesema agawie mali zake na ili akapata kujifurahisha na vitu hizo. Ni katika Luka 15, Luka 15 mstari wake wa 11, tutaanzia 11. Luka 15 mstari wa 11, akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali yake huko kwa maisha ya usharati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusasa, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamuonea huruma, akaenda, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Bwana asifiwe.
Mfalme. Mtoto alikuwa na baba yake, alikuwa na mali, alikuwa na vyovyote. Sasa huyo mtoto amekuwa mtu wa kufanya kazi ya kupea nguruwe chakula. Ya kustaajabu ni hili, ati ya kwamba hakuwa anapata chakula cha kukula. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anahangaika kupata chakula cha kuishi, cha kufanya aishi. Na kwa hivyo aliweza kukula pamoja na nguruwe. Unasikia ni hiyo maganda ya nguruwe. Unaweza imagine chakula cha nguruwe ni aina gani? Ni chakula kichafu. Chochote kinacho kuwa kwa mwenyewe akipata chochote, kitu ya kuletewa ni nini? Ni nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa huyo kijana aliweza kuona njaa, aliweza kutaabika. Ungeweza kumuona. Tupeleke mafikira zetu mahala pale pa huyo mtoto aliyetoka katika zizi nzuri, pahali aliangaliwa na wazazi wake vizuri, lakini aliweza kwenda mbali.
Aliweza kwenda kwa sababu ya tamaa za mwili, za tamaa za aina nyingi zilimbidi aende nchi ya mbali. Akaenda mbali na wazazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye alipoenda mbali, mnaona kwenda mbali shida zile mtu anapata. Akienda mbali kutoka kwa baba yako katika nyumba ya Bwana, shida ni za aina gani unaweza kupanda nazo? Alitamani kula na nguruwe kwa sababu hakuna na lingine. Ni kwa sababu kuishi kwake hakuna mwenye alishughulika. Atakula aje, ataishi aje, atalala aje. Lakini aliweza kupata shida mahala pale. Hii inatufundisha ya kwamba aliweza kwenda mbali na mzazi wake. Aliweza kwenda mbali pahali hakuna mabawa inayomzingira. Aliweza kwenda kufanya mambo yasiyofaa mbele za baba yake. Na kwa hivyo alipatana na shida. Na kwa hivyo alipata shida kiasi kwamba aliona shida zimezidi. Kama unaweza kufikiria, uone mtu amekabidhiwa na shida. Mahala pale anaishi na wanyama. Kwa sababu nguruwe hata mpe peace. Nguruwe hata mpe nafasi ati waongee kidogo wasahau ati ako na njaa. Kwa hivyo mahali pale alikuwa na shida na ikaendelea kuwa shida maradufu. Lakini siku moja akafikiria, akasema ya kwamba katika kwetu nyumbani baba yetu ana watumishi katika lile boma. Na hao watumishi jinsi baba yangu anavyowaweka, wanakula, wanashiba, wanavaa, wanalala vizuri, na kwa hivyo nimekata kauli. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitarudi huko, hata kama nilikosea, hata kama ninajua tayari nilikanusha mambo mzazi alivyotaka nifanye, lakini nitarudi. Akakuwa na second thought. Hata kama nimefanya haya na haya, hata kama nimefanya mambo yasiyofaa mbele zake Mungu na mbele za baba yetu, kwa sababu hakuna mzazi alitamani mtoto wake akaenda nchi asiyoijua, akaenda mahali asiyoijua vile anaishi. Kwa hivyo ilikuwa kinyume na tamanio la mzazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunavyo watoto wetu, tunawapenda, tunawajali. Mama Chris, ukiambiwa ati Chris ati ameenda siku ya leo na hujui ati siku iishe, si hata siku, masaa, hutakuwa na amani. Kwa hivyo hata huo mtoto alijua ati wakati wote aliishi mahala pale, baba yake hakuwa na amani. Wazazi wake, kama ni mzazi wa mama, hakuwa na amani. Huo mama aliishi kulia, aliishi kuteseka na mafikira na ndoto nyingi. Lakini ole wako, huyo mtoto Mungu alimsaidia, akaona ya kwamba hata kama nimetenda yapi, hata watu wa jiji walijua kuna mtoto fulani wa fulani aliweza kuenda, aliitisha mali zake na akaweza kwenda nchi ya mbali na akaweza kwenda asipojulikana, na alienda kutenda mambo yasiyofaa, kwa sababu mahala pale ukijua mtoto asiyekuwa na baba wala mama ako kwa nchi ya ugeni, ninafikiria alifanya yote ilikuwa inafanyiwa huko, yenye alikuwa na tamani. Kwa hakika ninajua alikuwa ameitenda kikamilifu. Lakini siku ya leo tunafurahi kwa sababu huu mtoto Mungu wetu aliweza kumtembelea tena. Ni kwa sababu ya upendo wa Mungu aliweza kumpa fikira ya pili, akasema hata kama nilikosea aje, tuone vile huu mzazi wetu ako mzuri, kwa sababu hata mtoto akikosea anajua mama yangu hawezi kuniua, hapo haitakufika. Mimi nitaenda na makosa yangu nyingi kabisa, nitaenda na dhambi zangu zote, lakini ninapoomba baba yangu ama mama yangu msamaha, ataweza kunisamehe. Ni kwa sababu upendo yule ako naye juu ya mtoto wake ni upendo wa ajabu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo huyo mtoto siku moja ninaona njaa kubwa Iliyomshika katika ile nchi ya mbali, njaa, shida, baridi, ugonjwa. Kwa sababu hata kama angekuwa mgonjwa, nani angempeleka hospitali? Na kazi yake ni kulisha nguruwe. Hakuna mtu mwingine alikuwa na haja na yeye. Alitakikana tu ajulikane nguruwe zilikuwa za faida kumliko. Kwa sababu mwenye nguruwe angekuja kuangalia kama nguruwe zake zimeshiba, zimepewa chakula, ziko sawa, zinaendelea vizuri. Lakini yeye aligundua ya kwamba hakuna mtu alishughulika kama leo alikuwa na afya ama kuliendaje ama aje. Ndiposa akasema, sasa pahali pamefika, mimi nimekata kauli, nitarudi kwa baba yangu nikamwambie, baba, nimekosa juu mbinguni na hata mbele zako, na ninaomba msamaha, hata nisiitwe mtoto wako tena, lakini niwe tu mtumishi wa boma hii, nifanye mmoja wa watumishi wako, na ili niweze kukula na kushiba na nilale vizuri. Ni kwa sababu nchi niliyoenda ni nchi ya matatizo, ni nchi ya shida, ni nchi ya magonjwa, ni nchi isiyo nzuri hata kidogo. Kwa hivyo mimi nitarudi. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mtoto tunaambiwa kweli akarudi. Na baba yake alivyomtazama alipokuwa akija, tunaweza kuona ile boma na pahali geti iko ama barabara ya kuingia kwa nyumba, kwa boma. Aliona mtoto. Hii ni kusema ya kwamba kila wakati, kwa sababu mzazi aliishi na shida, aliishi kutazama barabara. Akiona mtu tu anakaa mwanadamu, mafikira zake anaweza kuwa ni ule kama wangu, anaweza kuwa ni yule nani wangu. Huyo anakuja anapita, anaona ni jirani tu. Kwa hivyo tunaona huyu mzazi aliishi hali ya kumtazama kila wakati aingiao kwa nini, kwa gate, alikuwa tu anawaza. Na kwa hivyo siku moja alipokuwa anatazama tu, akaona mmoja anakuja, na akaangalia kwa ubali, na kwa hakika kwa sababu ya hisia za mzazi na mtoto wake, akaona kwa kweli ule ni Kamau wangu anakuja. Na kwa kweli akainuka juu, akaita watumishi wake, akawaambia, hebu mlete nguo, kwa sababu alikuwa na matambara. Mtu anatafutiwa nguo kwanza ni mtu wa aina gani? Si ni mtu anakaa kama uchi, nusu uchi, hata huwezi kuimagine ni ule mtoto wako. Ati alienda na sasa hivi ndivyo anakuja, na mali nilimpee na akaenda nazo. Na kwa hakika anakuja jinsi hii, lakini hakuangalia hiyo yote. Ni kuonyeshana hali ya mzazi tuliye naye anavyotupenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo aliitisha, alipomuona vile alivyo, aliweza kuita wafanyikazi wake, akawaambia, leteni nguo tumfishe huyu, na mlete viatu tumvalishe, na hata mlete pete. Bwana Yesu atukuzwe. Ni upendo wa jinsi gani! Hakuuliza pesa ziko wapi, hakumpigia kelele. Saa hizo tu kijana amekuja amemwambia, baba, nimekosa mbele yako na mbele ya Mungu, ninaomba unisamehe, unifanye mfanyikazi wako. Naye baba yake hakuwa anasikiliza hizo, yake ilikuwa aitishe hizo vitu na ili amfishe huyu mtoto. Vijana wetu, mnaona jinsi wazazi wetu wako wazuri. Unapokosea mzazi wako, ujue ni gharama gani unayempeleka katika maishani mwake. Uchungu ule huwa anapitia ni uchungu mkali sana, uchungu mzito ndani ya moyo wake, kusikia ya kwamba ni mtoto wake anayempenda anamrudishia vile, anakuwa mkatili. Kwa hivyo tukue watu wazuri, hali ya kutii wazazi wetu. Na sasa hivi huyu mtoto hakuishia hapo, huyu mzazi hakumalizia hapo, akarudisha akasema, hata mlete kondoo aliye mnono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo si kitu tu ati ile imevunjika mguu na pale, ile tunawekaga na pale, hapana. Alisema ile kondoo Kondoo nono iletwe tuchinje ili tushangilie. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuonyeshana aje wakati mmoja anaporudi katika nyumba ya Bwana au anapokiri dhambi zake, anakuja katika nyumba ya Bwana, shangwe na vigeregere, mambo makuu yanatendeka, mambo zingine zote zinaachwa. Si wafanyikazi walikuwa na kazi? Si hiyo ilikuwa siku kama nyingine? Kwa hivyo walikuwa on their own duties, ati vile kila mtu anafanyaga. Lakini si vile mmoja alirudi, mambo yote yakasimamishwa katika hiyo boma. Bwana Yesu asifiwe. Si watu 10, si watu 20, mtu mmoja tu, wewe tu unaporudi katika nyumba ya Bwana, unaporudisha mafikira zako, unapoamua umerudi katika nyumba ya Bwana, kurudi na njia gani? Kurudi kwa mambo pengine uliyatenda yasiyofaa. Kuna mambo pengine umetenda kinyume, lakini umerudi kufanya mambo inavyotakikana katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu, ama katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi tumepewa wokovu, tunautumia na njia gani? Tumeenda kuuchezea wokovu tuliopewa, tunautumia na njia gani? Na ni wokovu wa gharama kuu uliyefanya mwana wa Mungu wa pekee akafa msalabani, akateswa, akasulubiwa, akavikwa taji la miiba. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtoto wa mtu, mtoto wa mtu wa Mungu pekee aliyesulubiwa kwa sababu ya dhambi zetu, zako na zangu. Nasi huu wokovu tunautumia na njia gani? Huu wokovu tumeenda mbali katika nyumba ya Bwana, ama katika maisha ya uungu, ama katika kumjua Mungu, kutenda jinsi Mungu anavyopenda. Tumepotea katika njia hii na nyingine katika maishani mwetu. Tunapoendelea na hii safari, tusikuwe hakika pengine tuko katika nchi iliyo mbali, pengine kama sisi mtoto huyo tumepotea kama huu mtoto mpotevu. Tunakula mali zetu. Kukula mali zetu ni kusema tunafanya jinsi tupendavyo. Bwana Yesu asifiwe. Katika wokovu wetu tunatenda mambo magani? Tunatenda mambo ya kumfurahisha Mungu. Tunatenda mambo kulingana na vile Mungu anatuagiza, ili tusikue watu wamepotea, watu wamekuwa mbali, watu wameenda mbali na baba yao, na hali baba bado ako mahala pale ametugojea. Bwana Yesu asifiwe. Anatugojea anapoona tumepotea, anapoona tumeenda nchi ya mbali, bado baba yetu amesubiri kila dakika na kila lisaa, anasubiri tu aone ya kwamba hata kama mmoja alienda nchi ya mbali, alienda kutenda haya na haya, ama aliwaza mambo haya na haya, anatarajia tu urudi useme, Baba, nimekosa, nisamehe, nisamehe, sitastahili kuitwa mwana wako tena, bali nikuwe mtumishi. Lakini baba hatakubali, hatakubali uwe mtumishi, kwa sababu wewe ni mwanao anayempenda sana, anayemjali na njia kuu. Kwa hivyo baba atakupokea. Baba yetu ni mkarimu, anasema ya kwamba ukirudi chochote huna utaipata. Atakukaribisha na makaribisho ya ajabu, atafanya shangwe, mambo yote itasimama, ni kwa sababu umemrudia. Hali ni turudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa siku ya leo ni turudi nyumbani mwa Baba, ni turudi kutenda matendo mazuri ili tumfurahishe Baba yetu. Matendo yetu inaweza kuwa mbali na Baba yetu, na hiyo ni nchi ya mbali. Bwana Yesu asifiwe. Ni nchi tutateseka, ni nchi tutakufia pale. Na ndiposa neno la Mungu hapo linaendelea na kusema ati alikuwa amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tazama jinsi Mungu anavyotuona wakati tumeenda hizo nchi za mbali, wakati tumeenda kutenda mambo yasiyofaa, wakati tunatenda mambo hayalingani na upendo wake Mungu. Mungu ametuona kama watu wamekufa. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kimekufa kinanuka.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo ningeomba tu Mungu atusaidie, asituone jinsi hali hiyo ati tumekufa, na hali sisi tunafikiria sisi ni manukato mbele zake Mungu. Ni hofu kubwa, ni hofu kubwa sana kama sisi tutaweza kulinganishwa na kitu kimekufa. Ni kwa sababu tumeenda nchi ya mbali, tumeenda kutenda mambo yasiyofaa. Hayo ndio imefanya tuwe watu wamekufa. Baba yetu anatuona kama tunafanya vile ni kama watu wamekufa, na tutakaporejea na kurudi nyumbani atatuona tuko uhai tena. Ndiposa anasema ya kwamba na sasa amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Ati alikuwa amekufa na sasa amefufuka, na mtu amekuja akiwa uhai. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba kwa hivyo ni matendo, kwa sababu si uhai alikuja akiwa uhai, hakuletwa akiwa maiti. Na hali tunaambiwa ya kwamba ati alikuwa amekufa na sasa amefufuka. Alikuwa gizani na sasa amepata nuru. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio hali tunasema ati nchi ya mbali ni vile tumeenda kutenda mambo isiyomfurahisha Mungu, isiyolingana na maagizo ya Mungu. Tunapotenda mambo ama maushirika mambo, yani kuwa katika hata vikundi zisizofaa, hizo zinatufanya tuwe wana wamekufa mbele zake Mungu. Chochote tunafanya kisichofurahisha Mungu, tujue ya kwamba inatutangaza mbele zake Mungu ati tumekufa. Kwa hivyo mbele ya Mungu tunanuka, na tukinuka mbele za Mungu, msaada wetu utatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kanisa langu, kanisa la Mungu, na waomba na wasii, hebu tusikie ya kwamba kila mmoja tutaendelea kutenda matendo mazuri, matendo yale yatamfurahisha Baba yetu, kama vile huyo mtoto alivyoamua. Nafikiria kutoka siku ile alirudi, hakutaka tena kusikia ataitwa na kijana ule mwingine waende pahali pasipofaa. Bwana Yesu asifiwe. Aliporudi hangetaka kusikia kuna mtu angefanya baba yake asikie moyo vibaya. Alitamani kutoka siku hiyo kusikiwe hata mmoja atakayemkasirisha baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo, tamanio letu nasi, hebu tusikie ya kwamba tutaweza kusikia ya kwamba ati tamanio letu ni kumfurahisha Mungu, iwe aje ama aje, hali ziwe ngumu ama nyepesi, hali zote utakazozipitia, ili Mungu wetu asikuone ukiwa kama umekufa, ili Mungu wetu asikutangaze ati wewe ulikuwa umekufa ama umekufa. Na unajua ni kukufa kiroho. Utakuwa tu na mwili, utakuwa tu ukitembea, lakini kwa hali ya uungu tayari umekufa. Na unajua pahali Mungu wetu anapoishi ni ndani ya roho zetu. Kwa hivyo hatakuwa pamoja na wewe. Na kama uko pamoja na Mungu, utakuwa wapi? Si shetani atachukua ushukani na njia kubwa, atakutawala, atakupiga round na utaona matokeo ya shetani. Kwa hivyo tusikie ya kwamba hali zote tumekataana na mipango yote itakayofanya sisi tusemekane tumekufa. Hebu tukue tumefufuka kila wakati, kwa sababu tutakuwa katika kumpendeza Bwana. Tutakuwa tukifanya maagizo ya Mungu, tutakuwa tukifanya vile Mungu wetu anavyopenda. Kama ni kukuja ushirika, kama ni hii kuimba, tunaimba kwaya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumfurahishe. Juu hao ni mambo yale Mungu wetu atapendezwa nayo, kama vile mnenaji alisema ati ya kwamba tunapomuimbia Mungu kwa hakika hata yeye anasikia. Hebu mlete hiyo kitabu tuandike ni kina nani na kina nani. Hiyo imenichangamoto sana. Bwana Yesu asifiwe. Sio ni kali ati tunapomfanyia Mungu tunamuimbia na kumrukia, vitabu anaitisha. Hebu waandike walifika na wakaanza kuniimbia. Hawajali Ati wako na mwili inasikia vibaya, lakini wananirukia, wananiimbia na moyo wao wote. Bwana Yesu asifiwe. Wana yudhi wetu, hakika mmemuimbia Mungu. Na vitabu zikiandikwa, hebu kumbuka jina lako litaandikwa, kwa sababu ulikuwa mmoja wa wale wameimba. Bwana Yesu atukuzwe. Hiyo ni changamoto kali sana. Kwa hivyo tuendelee kujitia nguvu na tuone kwa hakika tunapokuja siku ya Jumapili tunasikia ya kwamba tutamfanyia Mungu kazi, kwa sababu atakapotazama anaona ulifanya hivi, ulifanya hivi. Kwa hivyo anaandika majina, hebu waandike, nazo taji zetu siku ya mwisho zitakuwa zinameremeta. Bwana Yesu asifiwe. Taji zetu zitakuwa tofauti na za wengine. Wale hawakuweza kumuimbia, wale hawakukuja hata katika ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusikie, tutajitia nguvu, tung'eng'ane kama vile mnenaji alisema ati nikugiginyana, tutasukumana na ili tuweze kupokea hili taji la Mungu katika maishani mwetu. Tutaendelea kujipa nguvu. Tukisikia kazi ya Bwana tunakimbia mahala hapo. Tukisikia kuja siku ya ibada tunasikia kwa hakika ni wakati wetu wa kwenda nikamtukuze Bwana. Ni wakati wangu nikamwimbie Bwana. Ni wakati wangu nikamchezee Mungu. Na ili anapotazama, oh haleluya, atakapoinuka katika kiti cha enzi, ninatazama ninaona niliona ciana ta ithuĩ, ciana ciake, watoto wake wameketi, wako tu hapo wanamsikiliza, wanamngojea. Oh Bwana Yesu asifiwe. Sifa na utukufu zimrudie, kwa sababu tutatia bidii kwa kukuja katika nyumba yake, tutatia bidii kumchezea. Hiyo imenitia nguvu sana. Kwa hivyo Mama Chris, tuongoze hiyo kwaya tena siku hiyo ingine, hey, tumuimbie kabisa. Na changamoto ile ulitupee, hata leo nimesikia vizuri sana, kwa sababu tayari nilitingiza mwili kuliko siku hiyo ingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo ni jambo ya kusema tumfurahishe Mungu wetu, tumfurahishe Mungu. Vijana wetu kumchezea, mmechezea Mungu. Hakika niliwaona pale mkifanya practice, nikaona kwa hakika hata kama ni mimi macho yangu inavutiwa, nikaribie karibie na Mungu yule mnamsifu, si anafurahi. Kwa hivyo tujue maisha yetu itakuwa tofauti tunapoendelea kukaa ndani yake, kufanya jinsi anavyopenda, kumkaribia, kurudi katika nyumba yake, kurudi na matendo mema, ili tuweze kupatana na yeye, na ili tusiitwe watu waliokufa. Bwana Yesu asifiwe. Tusiitwe waliokufa, kwa sababu waliokufa wananuka. Waliokufa mtu hawezi karibia. Hata Mungu wetu hata tukaribia. Tazama kanisa lililokufa, Mungu hatapatikana. Kwa hivyo siku ya leo tusikie ya kwamba hakika tutainua mioyo yetu kwa Bwana na tumwambie ya kwamba ati Mungu wetu, wewe uishie milele, wewe unayechunguza maroho zetu, uchunguze mioyo yetu na uone ya kwamba ni wapi tumeenda mbali na wewe, na uweze kuturudisha Mungu wetu, utufahamishe, na ili tuweze kurudi, tupe hekima ili tuweze kurudi katika nyumba yako, na ili shetani asitumalizie huko. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lile ninaona kali sana, tunapoenda mbali ni kama kondoo hawana mchungaji. Kama simba akute kondoo ziko mahala pale kwa msituni na hazina mchungaji, hata wakupiga duru aseme simba amekabilia wanyama wa kondoo hizo, hakika zitakuliwa, na hata sikukuliwa zitauawa tu. Atazifanyia mchezo, ananyonga huyu, anaacha anakufa hapo, anaenda kwa mwingine. Kwa hivyo nyumaye utakuta hakuna mbuzi hata moja iliyo uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi tukienda hivyo nchi ya mbali, tutajikuta tumeuawa, kwa sababu shetani hana haja na sisi. Shetani hana haja na sisi hata kidogo. Haja yake ni atumalize. Na kwa hivyo tunapotoka nje yake Mungu, tutaenda kupata hatari, tutaenda kuangamia, tutaenda kupata shida, tutapata maradhi, tutapata magonjwa. Kwa hivyo hebu turudi Katika nyumba ya Bwana. Kama huu mtoto vile alifanya, tumeona katika kurudi kuna sherehe, kuna shangwe. Mungu wetu anafurahia na hata anaita wengine na ili wafurahi pamoja. Kwa hivyo siku ya leo tuone ya kwamba kila mtu atajipeleka, atasikia ya kwamba atakata kauli. Bwana asifiwe. Kwa sababu kunaonyeshana hapa kuna kukata kauli. Usifanye moyo wako ukiwa mgumu. Kama tayari umejichunguza na umeona kuna pahali huendi vizuri kulingana na Mungu, utaona ya kwamba wewe ndiyo mshuhuda wa moyo wako, na utaona kwamba kutoka siku ya leo nimekata kauli, kama vile huu kijana alikata kauli ya kurudi nyumbani. Alijiita mkutano yeye mwenyewe na akasema, hata kama iwe aje nitarudi nyumbani. Kama ni kuuawa nikauliwe kwetu, kama ni kutupwa sasa nitupwe na wazazi. Lakini hakuna jambo kama hilo. Alikata kauli. Tunataka kusema aje? Katika ufalme huu wa mbinguni tukateni kauli ya kuishi ndani ya Bwana. Kuna kukata kauli ili tuweze kuishi katika mapenzi ya Mungu, ili tuweze kumuomba Mungu atushike na mkono, tusikie ya kwamba tutakatalia kwake. Ni kwa sababu hatuna mwingine, yeye peke yake ndiyo anatosha. Kwa hivyo siku ya leo tutasikia ya kwamba mioyo yetu itakata kauli, na ili tuweze, unajua kama hujakata kauli, ni nani unataka kumuishia? Ni nani unataka kumpendeza? Utaweza potelewa na mambo mengi, utaweza angamia. Lakini kama ukikata kauli, useme ya kwamba hata kama kuko aje, wewe na Mungu ni pamoja. Hata kama maisha itakuwa aje, hata kama kutakuwa namna gani, wewe tayari umekata kauli. Tumeona jambo ya kukata kauli ni jambo zuri, kwa sababu kukata hiyo kauli ulimfanya huyu kijana aweze kupata amani na kupata mambo mazuri, kwa sababu yeye hatarudi kuhangaika tena. Kwa hivyo tunapokata kauli, tunaona ya kwamba hatutakaa vile tena, tutaweza kuwa watu wako na mambo mazuri. Shida zetu zitafika mwisho, kwa sababu tayari tumefika kwa Baba na mambo yetu itakuwa mzuri. Kwa hivyo tusikie ya kwamba siku ya leo tutakata kauli na turudi kwa Baba na tumwambie Baba, tumekosea pahali, unajua umekosea. Tusisikie aibu, tusisikie kama hatufai, ni kwa sababu Mungu wetu bado anatugoja. Hiyo ndio jambo zuri sana tunaona, ati Mungu wetu siku zote anaishi kutugojea tukate kauli turudi kwake, na ili aendanishe pamoja nasi, na ili atushughulikie kama vile alishughulikia huyo kijana akamvalisha. Na hata kama wewe ukirudi, jambo lile ni kusema ya kwamba hitaji ulio nalo Baba yetu anaijua, kwa sababu ule baba hakuambiwa na kijana, baba sina nguo, baba hata viatu sina. Hapana, yeye alijua chochote anachohitaji mtoto wake, na kwa hivyo hata Mungu wetu anajua chochote tunachohitaji. Tukimalizia, tumalize na neno liko katika Zaburi 91 verse 9. 91 verse 9. Nani ako na ya Kiswahili? Ũngĩtua ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno gĩkĩro gĩaku, o we Jehova ũrĩa ũrĩ we rĩũrĩro rĩaku, hĩndĩ ĩyo gũtirĩ ũũru ũgagũkorerera, gũtirĩ mwanangĩko ũgagũkuhĩrĩria hema yaku. Bwana Yesu asifiwe. Nani ako na Kiswahili? Inasema tumfanye Mungu tumaini letu. Unajua tukikata kauli ni kusema Mungu ndiye atakuwa tumaini letu. Na tukifanya Mungu tumaini letu, hakuna jambo hakuna jambo litakayo tumaliza ama kututesa, ama kutuangamiza. Ni kwa sababu katika hema zetu hakuna kitu kitakacho tuangamiza, atatushughulikia. Tusamee.
Mstari wa 9. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako.
Nani msikie hii? Msikie sisi wote.
Psalms 91 verse 9. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako.
Ya pili ndio. 10.
10. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Si unasikia? Tumfanye Mungu tumaini letu, kimbilio letu, tusiwe na tumaini zingine za kwenda mbali, tumfanye tu yeye akuwe tumaini letu. Tukimfanya hivyo, kwa hakika nawaambia na wahakikishia, jinsi nimevyomuona huyu Mungu alivyo, ukimfanya tumaini lako naone huna tumaini lingine, kwa hakika ataamuru hili neno lake likawa juu ya maisha yako. Hakuna kitu kitakayo kuangamiza katika hema yako, katika maisha yako. Mungu atakushughulikia, mradi tu tumfanye yeye tegemeo letu, yeye atatushughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na hayo machache ama mengi, tutasema Mungu atusaidie na ili tuweze kurudi nyumbani na tumfanye Mungu tumaini letu, ili siku zote za maisha yetu naye akuye akitushughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo verse Psalms 91 9 hiyo to 10 ni verse nzuri sana. Tumwambiage Mungu hata kama hali ziko aje, Baba, nimekufanya tumaini langu, nimekufanya kimbilio langu. Mimi siendi nchi ya mbali, ni kwa sababu shughuli zangu zote ni wewe ninategemea. Kwa hivyo siondoki hapa mpaka Mungu ushughulikie lile jambo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio tu utashughulikia, na ukimwachia kwa hakika atafanya vile anavyosema. Ati tutakapokuwa tukimfanya yeye tumaini letu, na yeye atashughulikia mambo yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Tuinuke juu na tuimbe chorus moja.